Naamini ndugu zangu mnaendelea vizuri kwa sababu tuko hapa kwa ajili ya kutoa taarifa na ili kuweza kujua ni nini kinachoendelea duniani au kitu gani kinachoendelea huko ulimwenguni. Lakini hapa nikiwa naongea hivi ni sana sana hapo tuko Gaza ambako watu wameendelea kufa, hasa hawa Palestina wameendelea kufa, jambo ambalo ni haya mataifa makubwa hasa hasa ukiangalia mataifa ya Ulaya, Marekani, lakini kwa kupitia huyu bibi Netanyahu ambaye ameendelea kuua watu, ambaye ameendelea na uhuni, ambaye ameendelea na kile kinachojulikana kama ni unyang'au na kile kinachojulikana pia kama ni ugaidi wa hali ya juu sana, kuendelea kuua raia wasiokuwa na hatia. Lakini ndani ya Israeli watu wameendelea kuandamana, ambao waandamanaji hawa na wao wamekuwa wakipigwa na mabomu ya machozi, lakini pia na maji ya kuwasha, wakimtaka Netanyahu aachie ngazi. Huko nchini Urusi waandamanaji wameendelea, eti Urusi wapi huku Israeli, wameendelea kuandamana. Na hawa wanaoandamana, kumbuka, ni Wayahudi, hatuongelei watu wengine, no, ni Wayahudi ndio wanaoandamana huko nchini wapi? Nchini Israeli, wakimtaka Netanyahu aachie ngazi kwa sababu ya mambo yanayoendelea kule, au kwa sababu ya mauaji yanayoendelea bado huku Gaza. Lakini pia sio tu Gaza, kwa sababu ukumbuke kuna askari wa IDF ambao hawa ni Wayahudi wanaotoka Israeli kwenda kupigana Gaza. Na kumbuka vita ni kupigana, vita sio kupiga tu, au vita sio kushinda, vita ni kushindana. Kwa hiyo naomba hilo uweze kulielewa. Kwa hiyo hawa raia wa Israeli wanaandamana kwa ajili ya kumshinikiza Benjamin Netanyahu aweze kuachia ngazi. Kwa nini aweze kuachia ngazi? Kwa sababu hata raia wao pia wanakufa. Hawa raia wa nani? Raia wa Israeli. Kwa ndo maana umeona kumekuwa hapo sasa na nini? Kumekuwa na maandamano, raia wa Israeli wanaandamana kuwa tunataka Netanyahu aachie ngazi, kwa sababu kumbuke wamepanga uchaguzi utakuwa 2026, lakini raia pale wanasema hapana, huko itakuwa ni mbali sana, tunataka Netanyahu aachie ngazi sasa hivi, tusiende mpaka huko kufika huko 2000 sijui na ngapi na 26, huko hatutaki kwenda huko. Kwa hiyo mambo si mambo, mambo yamekuwa si mambo, kwa sababu hata hawa raia ukumbuke, wana vijana wao, wana watoto wao, wana ndugu zao ambao ni askari wanaoenda kupigana hawa IDF, lakini pia wale mateka ambao mateka hawa wametekwa na nani? Walitekwa na Hamas kipindi kile cha walipoenda kufanya ile operation walioipa jina la mafuriko ya Al-Aqsa. Kwa hiyo imekuwa iko namna hiyo. Sasa Netanyahu mwenyewe yeye hataki kuachia ngazi kwa sababu ujue cheo ni dhamana, na Netanyahu anakaa pale kwa ajili ya kujilinda, kwa sababu kuna wanasiasa wa upinzani ambao walikuwa wanamkosoa sana Netanyahu kwa hiki anachokifanya. Lakini pia Netanyahu akawa anapoteza ushawishi wa kisiasa, au niseme ameshapoteza ushawishi wa kisiasa ndani ya taifa la Israeli. Kwa hiyo kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya ameshindwa. Yani unajua, cha kwanza kabisa wanacholaumu Wayahudi ni kuwa alishindwa kwanza kuzuia lile shambulizi ambalo wazee wa Gaza walikuja kulifanya ile tarehe 7 mwezi wa 10, ambapo alishindwa hilo. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, ameshindwa kuwaondoa hawa wazee wa Gaza, kwa sababu kumbuke, wakati anaenda kufanya hiyo operation alisema operation yake inadili na mambo makuu mawili. Jambo la kwanza ni kukomboa mateka waliokuwa wametekwa na wazee wa Gaza, lakini jambo la pili ni kuhakikisha anawarudisha mateka nyumbani. Sasa hili jambo la kwanza limeshindikana, na wazee wa Gaza wameendelea kuwa fiti kalikiti kila kunapoitwa leo, wako imara kama chuma cha Mjerumani wazee wa Gaza hawa, na wanaendelea na hiyo operation, wanaendelea kufanya mambo yao pamoja na gharama kubwa ambayo wanailipa. Lakini ukumbuke kuwa wazee wa Gaza bado wako fiti kalikiti, pamoja, nimesema pamoja na gharama kubwa ambayo wanalipa, kwa sababu pale imebidi walipe gharama kubwa, kwa sababu mpaka hivi sasa hivi Tunavyoongea kuna raia ambao wameuawa, hususan wanawake na watoto. Inafika idadi ya watu 32,000 raia waliouawa, ingawa sasa Wayahudi au Israeli wanasema kuwa IDF wanadai kuwa umo ndani ya hao raia ndimo walimokuwemo pia na wazee wa Gaza. Ndicho kilicho nini. Lakini tuliona taarifa ya Marekani alisema kuwa wazee wa Gaza wameweza kuondoka, wameweza kuuawa ni 20% mpaka 30, kitu ambacho wazee wa Gaza walikuja wakakikataa, wakasema Marekani ni mnafiki. Ili ajue kuwa ni 20% mpaka 30, anajua tuko wangapi. Yani wazee wa Gaza wenyewe waliongea wa Hamas, wakasema anajua tuko wangapi mpaka aseme, akadirie sasa kuwa ambao wamekufa mpaka sasa hivi ni watu ni 20% mpaka 30. Lakini Marekani alikuwa anaonyesha kuwa bado hawa wazee wa Gaza wako fiti kalikiti. Ndio maana unaona hasa kunafanyika majadiliano ya kusitisha vita huku Qatar, ambako na kwenye nitakuja nikuambie habari hiyo imekuwaje kuwaje. Kwa hiyo sasa hawa Wayahudi wanamlaumu Netanyahu kwa kushindwa kuweza kuwaondoa wazee wa Gaza. Alijua hii ni kazi ndogo, lakini kazi hiyo sio ndogo. Wazee wa Gaza wako fiti kalikiti, nimekuambia hapa, wale ni mizimu wanapigana, yani ni watu ambao kimsingi walishakufa. Sasa ni mbaya sana kupigana na mzimu. Yaani mtu ambaye anaenda kupigana yuko tayari kufa. Wakati wewe unaenda kupigana ili urudi nyumbani uende ukapandishwe cheo, mwenzako anapigana, anapigania ardhi, yuko tayari kufa kwa ajili ya ardhi anayoipigania. Kwa hiyo ndio maana sasa unaona hata askari wenyewe hawa wa IDF walikuwa wanasema huku tukiingia huku tunakuja kupigana na mizimu kwa sababu ya shughuli iliyoko kule. Kwa hiyo hilo likawa limeshindikana kwa sababu huyu Israeli alim underestimate adui yake. Na siku zote tumekuwa tukiongea hapa, never ever underestimate your enemy, kwa sababu haujui power alionayo, hujui nguvu alionayo. Unaweza ukamuona tu hivi ukajua tu yuko kawaida, lakini huwezi kujua ni nguvu kubwa kiasi gani alionayo. Kumbuka leo hii ni siku 160 za vita tangu wakati ile tarehe 7 mwezi wa 10 pale hawa wazee wa Gaza walipoenda kufanya operation yao walioipa jina la mafuriko ya Al-Aqsa. Kumbuka ni siku ya 160, maana yake tumeingia kwenye mwezi wa 5. Kumbuke tunaelekea kwenye mwezi wa ngapi? Mwezi wa 6 huko sasa. Na ukumbuka maana yake hawa wazee wa Gaza wangekuwa ni watu dhaifu, tusingeenda mbali hivi. Yaani operation ile ingefaa tu kuchukua, hata kama wangekuwa na nguvu nguvu, ingefaa kuchukua mwezi mmoja tu au miezi miwili. Ndio maana tunakuambia vita ni kupigana, vita sio kupiga. Mtakumbuka hata Urusi wakati anaenda hapo Ukraine tulimkadiria tukasema ni wiki 2 tu, yaani hiyo Ukraine yote atakuwa ameshaichukua. Lakini tuko kwenye mwaka wa pili sasa. Kesho tutatimiza mwezi mmoja, miaka miwili na mwezi mmoja baada ya operation hii kuanza pale nchini Urusi. Hii operation haikuwa ngumu, lakini pale kwa Urusi haikuwa ngumu pale Ukraine, lakini alipoingia moja kwa moja kwenye picha au kwenye taswira Marekani pamoja na NATO pamoja na Ulaya, ndipo hapo matokeo yake operation ikawa ni nini? Ikawa ni ngumu kuanzia pale. Umeelewa eh? Kwa hata hapa huyu Myahudi naye alipokuwa amedhani kuwa ataenda tu atawafurumusha hawa wazee wa Gaza, hakuelewa kuwa wazee wa Gaza na wao pia vile vile wana washirika, na hawa washirika ndio watakaosaidia taifa hii, I mean, watakaosaidia hawa wazee wa Gaza kufanya operation iende, kuextend hiyo operation iende mbali zaidi. Kwa hiyo hii ndiyo kushindwa, ndio kufeli kwa Netanyahu, ambako watu hawa Wayahudi, raia wa Israeli wanamlaumu sana Netanyahu na kumwambia, wanaandamana na kumwambia kuwa inabidi aachie ngazi kwa sababu ameshindwa kufanya hii operation kama inavyotakiwa au kama inavyotakikana. Kwa hiyo ndivyo mambo namna yalivyo, na wanamwambia kuwa aachie ngazi kwa sababu kwa ushawishi wa kisiasa Netanyahu ameshapoteza tayari, kwa sababu kuna raia ambao wamekufa sana huko nini Waisraeli, kwa sababu pia ukumbuke hata hiyo Tel Aviv imekuwa ikipigwa sana kutokea upande wa Gaza na kutokea pia upande wa nini, upande wa Lebanon. Kule kuna wazee wa Lebanon wale wanaitwaje, Hezbollah. Ndivyo hivyo. Lakini kuna wazee wa Yemen pia na wao wameendelea na mambo yao na kuendelea kuwafuata manyang'au huku kwenye bahari ya Hindi kwa sababu hawajaridhika.
Kwa sababu hapa Bahari Nyekundu manyang'au wameondoka, hawapiti tena, meli zao hazipiti kule, zinapitia huko Bahari Nyekundu, kwa wameamua hivyo. Kwa hiyo ndugu zanguni, ndivyo mambo yalivyo huko kwenye uwanja wa vita, hasa huko Mashariki ya Kati. Raia wanaandamana kumtaka Netanyahu aachie ngazi, aondoke madarakani. Asanteni sana kwa kunifuatilia, na tutaendelea kupeana taarifa mbalimbali na updates mbalimbali zinazoendelea huko duniani. Asanteni.